Tunajua kila mtu ako na ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata mimi asubuhi ya leo ningependa kushuhudia Mungu wangu na nimerudisha shukrani kwa kuwa ananitendea siku hadi siku nyingine. Ushuhuda wangu ni kutoka kitabu ya Zaburi 122. Mtu na anisomee. 122 verse 1.
Zaburi 122 verse 1 inasema, nasoma kwa neema ya Mungu. Nilifurahia waliponiambia, twende kwa nyumba ya Bwana.
Amen. Hiyo inanitosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia mtu aseme amen iliyo hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwema. Unasikia Biblia inatuambia ninalifurahia waliponiambia. Na mimi nawaambia kila siku nikikanyaga hii mlango ninafurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiamini kwa Mungu anatenda yote. Chenye utakayomuomba Mungu hata ukiwa hali gani, hata ukiwa kwa shida, furahia hiyo hali. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi asubuhi ya leo ninamshukuru Mungu wangu amenitendea. Na ndio maana ninawaambia mimi niko na ushuhuda. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kuna kijana yangu second born anayefuata Newton. Nimepoteleana naye akiwa hajaanza shule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulisema tumepotesha moja, mingi inakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Kijana alifika jana, ni mchovu wa kwa nyumba. Sasa ako form 3, anasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ninamshukuru Mungu wangu. Huyu kijana mnaona mahali hapa ni kazeni yake, niliwaacha wakiwa wadogo. Kijana yangu alipotea kutoka kwa kitanda, lakini saa hii ako kwa nyumba na yote tunamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuzidi kuombeana. Ninawaambia furahia hii hali huko. Tungejifinya tuseme tumekufiwa, sasa hatuogi, hatuendi kanisa, saa hii tungekuwa kwa mateso. Ukipea shetani nafasi atakutawala, lakini ukipea Mungu nafasi, umwambie Mungu tangulia, kila jambo atatenda. Furahia ile hali huko. Usiseme tuko wawili. Ukikuja kanisa kosa mtu, piga nduru hapa, piga makofi, utaona mwenye anapita ameingia katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Mimi Mungu anaendelea kunitendea na ninajua katika hii mwaka Mungu atatenda miujiza na mamlaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpendwa, usijichukie. Wakati ulisikia JCM, roho ikakuguza, moyo wako ukakwambia ni mahali hapa, kaza mwendo, soma Biblia, iwe ndiye kimbilio yako, usitegemee mwanadamu. Biblia inasema ni mzuri kwa mwenye anategemea mwanadamu. Mwanadamu utamtegemea kwa saa hii, kesho hatakuwa. Utamtegemea nani? Tegemea Mwenyezi Mungu awe kimbilio yako, awe maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya Jumapili ushuhuda, kama Mungu amekutendea itoe na Mungu ataibariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukifungia hii ushuhuda yako bado utaendelea kufungiwa. Mimi hata nasikia kukaza hii safari nifike mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi kwa maisha haya sitingisiki. Nyuma nilikuwa natingisika, nilikuwa muoga, lakini saa hizi niko na imani. Bwana asifiwe. Jipe imani katika hii safari.
Amen.
Tuombeane sisi kwa sisi. Tunaona next week hata hatutakaa hapa kwa nyumba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka kuenda kiwango kingine. Bwana asifiwe. Kijana yangu ungeniimbia ile wimbo inayosema moyo wangu ndio moyo wangu ufurahie kabisa, initie nguvu nijikaze kwa hii safari.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kwa yetu yote si
Si ndio? Tujitie moyo, sisi tuko na kwaya.
Maana tumebarikiwa, tuko na wahubiri kwetu, tuko na waimbaji.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo wangu, moyo wangu,
Sifa mpe Bwana, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Yeye
atupenda, yeye atujali, tusifadhaike moyo,
Ah.
Sifa mpe Bwana, yeye atupenda, yeye atujali, tusifadhaike moyo, tulia kwa Bwana, yeye atupenda, yeye atujali, tusifadhaike moyo, tulia kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwapigie makofi mazuri.
Hata kama nilibomolewa mahali nilikuwa, ninaona ukuu wa Mungu.
Yes. Amen.
Ninaona sijakuja reggae kazi ya bure.
Yes.
Amen.
Nikiona uso zenu vile zinang'aa, ninaona kazi ile Mungu alinileta nifanye, na hiyo ni furaha yangu.
Amen. Amen.
Amen.
Nimeenda safari, nikaongozwa vizuri, nikapata familia yangu wako sawa.
Amen.
Bibi yangu ni Mkorino, amewekwa ile katambaa, sijui mnajua maana yake.
Amen.
Kwa hivyo tunaenda tukibadili familia huko inapandishwa, baadaye inapandishwa. Kwa hivyo mimi niko na furaha, lakini kuna watoto wangu wawili.
Amen.
Kuna mvulana tulikuwa naye hapa anaitwa Jau, huyo kuna maroho inamwandama. Kuna msichana wangu pia silali sababu yake pia, nampigia simu ananiambia ametoka Nairobi, sasa ako Migori anafanya kazi ya hoteli, sijui kama ni ukweli. Kwa hivyo ninajua ninaletewa wale, ikiwa kama vile Hosea aliambiwa aende awe ni mwanamke wa malaya. Nimeletewa ile nikijua kwamba kuna wengine wengi wanapitia ile hali. Ninajua wale atawabadilisha. Niko na imani atawabadilisha, sababu mimi najua alinipea hao watoto wakiwa watoto wa baraka, Wa baraka.
Baraka. Amen.
Kwa hivyo mimi sina huzuni, hasa sitetezi Mungu. Hapana, ni sababu ninajua kuna watoto wa kiroho nimezaa.
Amen.
Amen.
Tukienda Nairobi utajua niko watoto wengi nimezaa wa kiroho. Kwa hivyo mimi nafurahia, ninajua ya kwamba uzao wangu hautakufa.
Amen.
Mimi ninajua sitakufa. Sijui kama wewe unakubali utakufa.
Katika jina la Yesu.
Usiniulize hiyo swali nimetaja kwa nini? Mimi sitakufa. Nikulala nitalala.
Yes.
Lakini mbegu yangu itaendelea kuzaa. Kwa nini ikiwa nimekufa na mbegu yangu inaendelea kuzaa?
Amen.
Ibrahimu leo hajakufa.
Yes.
Ni kulala alilala.
Yes.
Sababu sisi ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Watoto wa imani.
Yes.
Kwa hivyo sisi tukiwa watoto wa Kristo na tukiwa na baba yetu Ibrahimu, sisi si watu wa kukufa, sisi ni watu wa kulala, sababu matunda yetu itaendelea kufanya nini?
Amen.
Usifanye ati sababu umebakia unasikia ati life ban ni ya miaka 70 ati uanze kukula chakula ni kila kitu umalize. Fanya kazi na bidii, saa spiritually, saa socially, saa economically, hata kama utawacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengi utawachia. Fanya kazi kwa bidii, kwa vile Mungu amekupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tusome tu mstari mmoja tu, sababu si wakati wangu leo. Hata nataka kuhubiriwa, nataka kusikia.
Amen. Amen.
Yeremia 7, ah, sio Yeremia 29 mstari wa 11. Kuna neno nataka kuwatia nguvu pale. Yeremia 29 mstari 11, naye atusome. Na ningependa na wahisi uwe na kalamu, uwe na kitabu ya kuandika na uwe na Biblia. Na roho wakati munaenda mudhando, una ndoo na uko na jembe. Huwezi kwenda mudhando ungojea ati watu wakichimba viazi ati wewe utachimba viazi na umeenda mikono mitupu. Utachimba na kucha? Eh? 29. Neno yote ikitajwa pasi unaandika mahali, unaenda kumeditate. Eh? Unaenda kufanya nini? Meditate. Soma mwenye ameandika. Yeremia 29 Mstari wa 11.
29.
Kiswahili, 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 Kiswahili ndio watu wengi wasikie. Kiswahili. Watu wacha tusome. Nitaanzia hapo 10, mstari wa 10. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimisia miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu. Nasikia ni neno gani? Kutimisia neno jema kwenu. Kwa kurudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya.
Amen.
Kuwapa ninyi tumaini siku zenyu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema uwe hali gani na umeteuliwa na Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu.
Yes.
Amekuchagua kama wana wa Israeli.
Amen.
Hata uwe mahali gani, uwe kwa situation gani, jua kwamba Mungu ako na wazo mzuri na wewe.
Amen.
Kuanzia siku ya leo, hata uwe unalala njaa, jua ya kwamba Mungu ako na mawazo mazuri.
Amina.
Amen.
Wana wa Israeli wakati ule walikuwa katika hali ya utumwa, walikuwa katika nchi ya Babiloni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anawatuma na neno, endeni mahali pale.
Yes.
Imagine ukiwa mtumwa na unaambiwa uombee mwenye amekuteka nyara, unaambiwa umuombee afanikiwe, iposa na wewe ufanikiwe. Ukiwa katika hali yoyote ambayo uko, uwe umekufiwa, uwe wapi, jua kwamba Mungu ako na wazo mzuri juu yako, anakuwazia mazuri. Ujitie nguvu kuanzia siku ya leo.
Amen.
Uwe njaa, uwe huna kazi, uwe unainukiwa, jua kwamba Mungu ako na wazo mzuri juu ya maisha yako, kwa yoyote, kwa situation yoyote, kwa ile hali yoyote, jua Mungu ako na wazo mzuri na wewe.
Amen.
Kuanzia siku ya leo, pata nguvu, jitie nguvu.
Yes.
Wewe ndio uko na mamlaka na nguvu ya kuombea familia yenu, ya kuombea maadui, si kuombea mabaya.
Yes. Yes.
Hata ukiwa na kitu ya kuwapatia, mpe. Akiwa na njaa, mpe. Punda yake ikiwa imeanguka, ng'ombe yake ikiwa imeanguka, msaidie kuinua.
Yes.
Muinue kwa ile hali yako.
Amen.
Ni kwa sababu wewe uko na Mungu ndani yako. Hata ukiwa katika utumwa, jua Mungu ako ndani yako na anafanya kazi ndani yako. Kuanzia siku ya leo, wacha tuwe watu wa kuinuka kiwango kingine.
Yes.
Tusijiweke kwa ile hali tuko nayo. Tusijiweke kwa ile hali wewe unajiona.
Amina.
Usijidharau kama Jefitha. Mungu wewe ndiye anakuja kutumia.
Amina.
Usijidharau kama Gideoni. Hata unasema wewe hata familia yenu ni kadogo, hata hakajulikani. Jua wewe ndiye Mungu ametenga.
Amen.
Wewe ndiye ametenga. Usimame kwenye nafasi katika hii ligi, katika kuinua familia, kuinua kanisa na kuinua hii Kenya yetu.
Amina. Yes.
Sisi ndio tumeitwa kwa ile hali tuko nayo.
Amen.
Ujue kwamba umeitwa. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Sisi zote ni watumishi wa Mungu.
Wa Mungu.
Mahali unakaa, jua uko na kibarua. Mahali unafanyia biashara, jua uko na kibarua ya Mungu. Kwa ile hali uko, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Bado tuko pamoja na nyinyi na nitaimba wimbo. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrire gĩkeno nĩkũmenya.
Menya ndĩ nawe wĩ mũndũ wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũrũĩrĩri. Bas, we, hiyo wimbo wenye wasikii Kikuyu inasema
Juu ya mambo yote, wewe ndiye Mungu.
Ndiye Mungu, na ukiomba kila kitu anakutimizia.
Amen.
Na asanti, ili kanisa leo iko na breakthrough. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ngai endaga ũguo tũikare tũrĩ athingu.
Amen.
Ũngĩthoma kiugo kĩa Thaburi 1, Thaburi 37, Ngai arauga atĩ twĩkiragĩrĩrie gwĩka maũndũ mega, tondũ nake nĩ arĩtũhingagĩria merirĩria ma ngoro citũ. Inasema aje? Ati Zaburi 37, tufanyage yale mambo mazuri kwa sababu Mungu atatutimizia yale mambo tunao. Mambo mazuri ni kama gani? Kusaidia jirani yako, kũrĩranagĩra rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ. Haya, ukiona mtu ameanguka, msaidie, usimchekelee. Ndio? Ukiona mwenzako ako kwa shida, muinue, si kumchekelea ama kuenda kuongea huko kama wale watu wa dunia. Si Wakristo tunafaa kuwa na njia tofauti na wengine. Tusikuwe ati wale wengine wakichekelea na wewe uko mmoja pale, ama mwingine amefanya ni wewe ndo wa kwanza kuongea. Tukuwe watu wa kushirikiana na
Amen. Wacha niseme usiku njema, nimeokoka, Kristo amenilinda. Kuna Sunday kadhaa hatujakuwa pamoja, but tuko pamoja kwa Mungu, si ndio? Wacha tushikiliane na maombi. Juu hujui huyo mwingine kwa nini hakukuja, unakuwa na wakati wa kumuombea. Nimekuwa na wakati mgumu, lakini Mungu amenilinda.
Amen.
Tumeyapitia mengi, lakini kwa Mungu, ukiwa na Mungu, Mungu ni kila kitu. Wacha tuende kwa kitabu cha Zaburi 121. Ati nitayainua macho yangu juu, nitazame mlima. Msaada wangu utatoka wapi? Ati msaada wangu unatokanga kwa Mungu. Kwa hivyo ukiwa na kitu inakusumbua, itana kwa Mungu, ni kwa sababu msaada wako utatoka kwa Mungu. Na ukienda kwa Mungu, ako na kila kitu. Anasemanga fedha na dhahabu zinatoka kwake. Kwa hivyo ukiwa na shida, ukiitana juu mbinguni, Mungu atakutimizia. Na Bwana asifiwe.
Nilishikwa na safari, na ilikuwa safari ya ghafla, na nikafika mji wa Ngong, Kajiado, na nilikuwa nimeitwa na mjomba wangu, lakini ni mambo tu ya kinyumbani. Na pastor nimerudisha shukurani sana. Tulikuwa na wakati mzuri, na akaniambia niwasalimie, mmesalimika katika jina la Yesu. Kuenda na kurudi si nguvu za mwanadamu, ila inategemea mkono wa Mungu. Hata mimi nilikuwa na hali ngumu huko Ngong, lakini yenyewe ukimuomba Mungu lazima asimame na wewe. Bwana asifiwe. Imekuwa hali mzuri juu hata venye tulikuwa, ilikuwa magombano, lakini tulipowachana ilikuwa furaha, kukula na kucheka. Bwana asifiwe. Yaani yale madhabahu mumeyaombea. Bwana asifiwe. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Na tuombe Mungu, yatakapotimia mambo yale tunapanga, nitakuja kurudisha shukrani. Ametenda.
Amen.
Siwezi sema nini. No gucokeria ingĩcokeria Ngai ngatho.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Maana nitasema kama yule mama amenisimamisha mahali pakubwa sana. Ati hata ukikufiwa, Simama imara.
Yes.
Mimi kuna siku nilitupa tumaini la maisha, nikajikosa. Lakini huwa narudishia Dad shukurani. Maana hata wazazi wako wakikufa, kuna wazazi, nina baba, nina mama, nina pastor wa kiroho.
Yes. Amen. Amen.
Usiwahi sema uko peke yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mama ananifahamu sana. Nilikuwa nakunywa, naanguka barabarani, najikosa. Wengine siku hizi hata wanasema, "Wangũi nĩetĩĩte." Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ninawaombea hata nao tukuje na wao hapa. Bwana asifiwe. Ndio kanisa letu tujijenge na tujijue kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo magumu nilipitia. Mimi nilikufiwa na my brother siku moja wakiwa wawili. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nilikuwa nimepumzisha baba na mama. Nikawa mimi ndio mtoto mkubwa kwetu. Tulikuwa tumezaliwa tukiwa wanne. Kuna mahali nilifika nikasikia nimetingizwa. Na unajua saa zile unapotingizwa ukiwa mwanadamu, hauna ile vita ya kiroho, lazima utingizike. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikawa ninajikosa, nikawa sina, lakini tuliwachwa mimi na dada yangu mmoja, anaitwa Njoki, ako kazi Ngong. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliponiona alifurahi sana.
Amen.
Hata akastuka kuambiwa naambiwa niombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa tumaini lake hakuwahi jua ati nitakuja niwe mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ameniambia mbarikiwe, mbarikiwe, na akitembea watakuja hapa.
Amen.
Na nimefurahi sana. Hata sijui naweza warudishie shukurani gani.
Amen.
Ndio ninasemaga, kuna wimbo inasemaga ati kĩgũta gĩkĩ, woi, kĩgũta gĩkĩ. Ati ngwenda kwaria ũhoro wa kĩgũta gĩkĩ, wĩmenyerere nakĩo, kĩgũta gĩkĩ kĩngĩrwo gĩthambe mwĩrĩ, amba pasipoti. Tusiwe watu wa kuoga passport. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana, yani, rwĩmbo rũu rũbundithagia ndũgakorwo wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na wĩ maũndũ-inĩ ma nja. Mwathani agocwo.
Amen.
Juu maana ninaombea, niko na rafiki yangu ananisumbua roho sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninamuombea, na ninamuombea, na nitazidi kumuombea. Juu maana huyo mtoto hakukuwa ameumbwa hivyo.
Yes.
Lakini ninajua Mungu atambadilisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Madhabahu unayoyaona mabaya, jaribu kupigana nayo. Maana sisi wanadamu, moyo wetu ati ona Ngai nĩoĩ ati tũrĩ a ngoro hũthũ, ona kũmũtiriga no tũmũtirige. Bwana asifiwe. Na ye ndatũroragĩra maũthĩ na ndatũtiragĩra gĩthithi, atwendete kũringana na ũrĩa tũtariĩ. Mwathani agocwo. Nimeliguza vazi lako Elohim, nayo maisha yangu ukayabadilisha. Nimekujua o sehemu, tena kanipa uhai bila kulipa. Mimi nitaubeba mzigo wako Nabii, kwa kuwa mzigo wako ni mwepesi sana, nira yako ni laini. E Masia, natamani nifanane nawe siku zote. Wewe ndiye Mungu hubadiliki, ni Baba yangu nakutamani. Thank you, na Ngai amũrathime.
Sina ubaya, kwa kiroho bado tuko pamoja. Kimwili tu tulikuwa tumekosana, lakini kwa kiroho tungali pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia niko mzima, ninarudi hapa kurudishia Mungu shukurani. Pia tumekuwa tuna majaribio tofauti tofauti, lakini Mungu amekuwa upande wetu.
Amen.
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 Kwa hivyo ninataka kuwasomea katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 105. Mstari wa kwanza. 107, pole, 107 Zaburi. Imeandikwa kitabu cha 5. Tunaambiwa, "Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele." Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale Waliowakomboa na mikono wa mtesi. Nitafikisha hapo.
Amen.
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Ninashukuru kwa sababu nimesimama hapa kutoa ushuhuda ya kuwa hata tukipitia magumu kiasi gani, Mungu ako upande yetu. Kwa hakika wapendwa, tunapitia majaribio na yanakuwa ni magumu kabisa, lakini tukisimama katika njia zake, tukimuita kila wakati, kweli yeye ndio kimbilio.
Amen.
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 Tumekuwa na shida kidogo kwa maana ndugu yangu kuna wakati ameanguka, huwa analimia huko Longonot. Akaanguka. Kuanguka akagongwa mkono. Ule mkono pia umekuwa ni wa kupelekwa theatre. Amen. Lakini nimekuwa nikiuliza Mungu, kwa nini Mungu tumekuwa tukipitia haya? Kuna ndugu yetu pia alikatwa mguu. Huyu pia ni ndugu yangu. Mkono pia nao umepelekwa theatre. Lakini nikawa Mungu akawa akinikumbusha ati kila wakati ako pamoja na sisi. Kila wakati yeye anatuwazia mema. Kila wakati, hakuna wakati atatuacha. Na kwa hakika Mungu amekuwa mwaminifu. Tulikuwa tunaulizana kutaenda aje, lakini Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Pastor, Mungu amekuwa mwaminifu.
Amen.
Na ninasikia tu kumrudishia shukurani kwa sababu ilikuwa ni ngumu. Mpaka ndugu yangu ananiuliza, "Kweli kabisa tumekuwa tukipitia haya sisi wote?" Nikawaambia, "Hapana, hiyo ni majaribio tu ya shetani, lakini itafika mwisho." Bwana Yesu asifiwe. Kwa saa hizi mambo yake yote iko sawa. Mungu ameshughulikia kila kitu.
Amen.
Hata sidhani kuna bili yoyote tutatoa kwa sababu Mungu ametoa upande wake kabisa.
Amen.
Hata kitambulisho hakuwa naye, lakini Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Imepatikana, SHA amefunguliwa, na Mungu ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Tunangojea tu siku ya kwenda theatre. Na hata siku hiyo tuko tunaambia Mungu atende kulingana na mapenzi yake, kwa sababu mkono haujavunjika, ni ile tu kuachana kidogo, unarudishwa. Kwa hivyo ninarudishia Mungu shukrani.
Amen.
Kwa sababu ni mwaminifu.
Amen.
Wapendwa, hata kama unapitia hali gani, hata kama unapitia mazito magani, kumbuka tu kurudishia Mungu shukurani kwa kila jambo. Kwa sababu wakati unapitia hata mambo ambayo ni mazuri, yani mambo ambaye yanaenda nywee, saa hiyo huwa unamrudishia shukurani. Lakini wakati mambo inakuwa magumu, tunasahau kumrudishia shukurani. Kwa hivyo tumrudishiange shukurani kila wakati.
Amen.
Ukikutana na magumu, ukipatana na mazuri, unakuwa na wakati kwa kumwambia ni asante.
Amen.
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Bwana. Haleluya. Moyo wangu una furaha na una amani siku ya leo kwa sababu ya kuwaona na pia kwa sababu ya kanisa mahali ambapo tumefika na pia kwa sababu ya ushuhuda zenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia kwa wenye ambao wametuhubiria asubuhi na tena kwa wenye wanatuongoza. Bwana asifiwe.
Amen.
Si Mungu awabariki na awatende mambo mema. Haleluya.
Amen.
Tuzidi kuombeana na tuzidi kutembea na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno langu ni moja tu, kwa kanisa ama kwa watu. Haleluya.
Amen.
Bado hatujatoka lile neno ambalo niliwaambia, tutembee na Mungu in every season. Amen.
Amen.
In every season kenye itatuma tufaulu na tushinde. It is only by the grace of the living God. Amen.
Amen.
It is only by the grace of God. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana watu wameshinda kwa sababu neema ya Mungu imekuwa pamoja na wao.
Amen.
Usijali majaribu, ujali tu kutafuta na kutembea na neema, kwa sababu neema ya Mungu huwa inapelekana na mtu kila mahali ambapo anapokwenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hii siri wenye walikuwa nao walifaulu kutembea na Mungu in every situation. Amen.
Amen.
Ukiangalia kama Danieli, kwa sababu alikuwa anajua neema ya Mungu itaambatana naye mpaka kwa lile shimo. Haleluya. So hakuogopa.
Amen.
Kenye alijali ni kutafuta the grace of God. So hata wakati aliambiwa usiombe, yeye alizidi kuomba neema ya Mungu iongezeke.
Amen.
Hatutajali kwa sababu ya majaribu, hatutajali kwa sababu ya kupitia ama kwa sababu ya kudharauliwa, tutajali kutafuta neema ya Mungu.
Yes.
Kwa sababu kwa kila majaribu tutakayoyapitia, tutashinda kupitia the grace of the living God. Amen.
Amen.
Nimekuja kujua hatukuitwa kwa sababu ya mambo mazuri, tuliitwa tu kwa sababu ya neema ya Mungu. Tutembee nao kila mahali. Mahali wanasemaga haiwezekani, sisi tunatembea neema inaweza. Magonjwa yenye wanasemaga hawawezi pona, sisi tunagonjeka na tunapona kwa sababu tumeumbwa kwa sababu ya neema ya Usijali yale unayoyapitia, angalia kama neema ya Mungu iko pamoja na wewe, kwa sababu itatuma ushindi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. So kile ambacho tunahitaji kwa maisha haya is only the grace of God.
Amen. Ehe. Grace of God.
Amen.
Hallelujah.
Hatukuitwa ndio tukule vizuri.
Ah.
Na ukiangalia wana wa Israeli, imagine wanaenda wanaambia Mungu, "Hatuna maji ya kukunywa." The only thing yenye ungekuwa kama mwanadamu ungefikiria Mungu angefanya nini? No mbura ĩngĩaurire. Kwani ama maji huwa inatoka wapi? Si ni kwa mvua? Lakini because they had the grace of God, maji ilitoka kwa mawe.
Yes.
Mahali ambapo hawangewaza, mahali ambapo wao hawangefikiria, wao wangetazama juu mvua inyeshe ndio wapate maji.
Yes.
Lakini wakati uko na neema ya Mungu, mawe inatoka nini?
Wewe Bye.
Haleluya. So tusiogope kama tutatembea jangwani.
Hallelujah. Mm.
Only the grace of God is sufficient to us.
Amen.
Na kũhe mĩhũmũ ya muoyo. Ngaigua kũmũnenehia na kũmũtũgĩria tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku.
Yes. Amen. Hallelujah.
Ona niĩ nĩ thiĩte na ngari iria ithondeketwo na moko ma andũ, na ngathiĩ na ngakinya na ngacoka ngacokereria.
Mm. Amen.
Koguo ndĩragoca Ngai ũcio, ti kawaida gũthiĩ na ngari na ũgacoka.
Eh.
No gĩkeno nĩ arĩa megũtoria.
Yes.
Koguo ndĩrera Ngai atwaranage naniĩ harĩa hothe ndĩthiaga, tũtwaranage na Ngai ũcio, nĩ tondũ nĩ nyonete Ngai.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Mahinda marĩa twatiganire ndĩrakorirwo nĩ kapacono.
Mm. Ehe.
Kapacono kau karanjoya hau nginya Naroko.
Ehe. Eh.
Ndĩrathiĩ ngĩmũheaga ũhoro, aranjĩra ndarĩ aigua ũhoro wa JCM, no nĩ aigua JCM mũthenya wa ira.
Yes. Ehe. Amen.
Arona ndanaiganĩra, aranjoya nginya na ibiribiri.
Eh. Eh.
No nĩ ndĩragoca Ngai tondũ ciugo iria ndĩraheire ndungata ĩyo, ndungata ĩyo tũgũkorwo twĩ hamwe nayo,
Yes. Mm. Amen.
Amen.
ũkũmũnyitithania na andũ a Naroko
Amina.
Amen.
tondũ ti wa gũkũ.
Ehe.
Koguo nĩ ndĩragoca Ngai.
Wow.
Rũgendo rwakwa rũtirarĩ rwa tũhũ, onokorwo nĩ ndĩrathire hathara.
Mm.
Onokorwo ndĩrathire hathara.
Hata kama alienda hasara.
Rũgendo rwakwa rũtirarĩ rwa tũhũ, kũrĩ ũrĩa Ngai arendaga.
Safari haikuwa ya bure.
Neema ya Mungu itoshe.
Amen.
Kwa hivyo reke tũtwaranage na Ngai nĩgetha Ngai nake agatũrathima njĩra-inĩ ciothe.
Amen. Amen. Amen.
Ndĩna namba ndĩrekĩrĩirwo gũkũ mũhuko iria andũ arĩa mekwenda mũcemanie nao.
Ehe. Eh.
Rĩu koguo nĩ harĩ na ũndũ Ngai arenda gwĩka.
Niguo.
Kwa hivyo kuna jambo ambalo Mungu anataka kufanya.
Koguo twaikara wega nĩ tũgũciara maciaro.
Kwa hivyo tukikaa vizuri tutazaa mazao.
Amen.
Ndĩna andũ a Naisirasa,
Niko na watu wana Isirasa.
ndĩna andũ a kũretwo atĩa?
Dulele.
Not Ndurere, huko mbele kunaitwa nini?
Not Dulele.
Ah, ah, na Rosora.
Darasa.
Niko na watu wa Narosora
Na hiyo ingine Limuru, is it?
Elimu.
Eh.
na pia watu wa Limuru.
Koguo nĩ tũgũciara maciaro.
Kwa hivyo tutazaa mazao.
Mũtĩ ũtarĩ na maciaro rĩ,
Mti ambao hauna mazao,
ona gũtirĩ mũndũ wĩriragĩria.
hata hakuna mtu mwenye huwa anaitamani.
Koguo akorwo wĩ mũtĩ wĩna maciaro,
Kwa hivyo kama wewe ni mti ambao una mazao, utazaa na Mungu wetu atubariki.
nĩ ũgũtuĩka wa gũciara. Na Ngai witũ atũrathime. Ndĩ handũ tũgũthiĩ na tũgũthiĩ twĩ gakundi
Niko na mahali ambapo tutaenda tukiwa kikundi.
tũrĩ a JCM
Kama JCM.
tondũ Ngai arenda tũkinyithie makinya kũu.
Kwa sababu Mungu wetu anataka tufike mahali pale.
Koguo twaikara ta Ngai
Kwa hivyo tukikaa kama Mungu,
gũtirĩ handũ tũtakũhunjia injiri
hakuna mahali ambapo hatutahubiri Injili.
na nĩ tũgũkorwo twĩna wĩra mũnene
Na tutakuwa na kazi ngumu kubwa.
na Ngai witũ atũrathime.
Na Mungu wetu atubariki.
Nimeokoka katika hii kanisa.
Ehe.
Kwa majina anaitwa Alfred Omoyo. Yes.
Okay.
Yeah. Nashiriki katika hii kambi yenu ya reggae.
Kwa sababu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu.
Amen.
Nilikuwa mkuja asubuhi, lakini kwa sababu ya siku aliniambia kumbuka, kuna kitu aliniambia.
Amen.
Ikabidi nikapiga mahesabu hapo nini nimekuja. Nikasema leo nilikuwa nipeleke Alhamisi hiyo mzigo nyumbani, lakini kwa sababu sikupata nafasi na sikuwa na hela.
Ehe.
Hata leo asubuhi nimekaa stage na nikamwambia asubuhi basi nimetoka hapa karibu saa 3, ndio kuingia town. Nikarudi sasa nilipokaa nikasema acha niende kanisani. Kwa hivyo Mungu akitujalia tutazidi tena kufanya nini? Pamoja.
Amen.
Moyo hauogopi wala kutingizika, itakwenda apendapo, kwa kuwa anavika. Yanipasa kuwa naye, kwa nini nimtegemee?
Anaweza kufariji na maneno matamu, moyo hauogopi wala kutingizika. Nitakwenda pendapo kwa kuwa yanipasa kuwa naye maisha yangu yote, yakiwapo majaribu na mashaka yoyote, moyo hauogopi wala kutingizika. Nitakwenda apendapo kwa kuwa yanipasa kuwa naye katika njia zangu. Macho yake yaongoza hatua zangu zote, moyo hauogopi wala kutingizika. Yanipasa kuwa
Nĩ tondũ arĩ muoyo. Agacuca mũthiro ũgathira, mũthuri akarũgĩra Jesũ, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. E muoyo Jesũ, e muoyo, e muoyo Jesũ, e muoyo, e muoyo Jesũ, e muoyo, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Agacuca mehia magathira, Jesũ ũcio akarũgĩra Jesũ, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. E muoyo Jesũ, e muoyo, e muoyo Jesũ, e muoyo, e muoyo Jesũ, e muoyo, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Agacuca anake agathira, anake akarũgĩra Jesũ, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. E muoyo Jesũ, e muoyo, e muoyo Jesũ, e muoyo, e muoyo Jesũ, e muoyo, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. E muoyo Jesũ, e muoyo, e muoyo Jesũ, e muoyo, e muoyo Jesũ, e muoyo, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo.
Kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ waninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ Mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Irio matirĩ igũrũ, thakame ĩgĩitĩka matirio-inĩ, gũtirĩ mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ Mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Muoyo ona kana ngue, ndĩrĩkwendaga na ndigatiga, tiga gũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ Mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Twakinya igũrũ, gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira, na gũtherwo kũmbĩrĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ Mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Matoro yakwa,
Gũkena gũkĩra mbere. Jesũ wĩ Mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ.
Amenitendea,
Amenitendea, Imanueli amenitendea, Imanueli amenitendea, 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 Imanueli amenitendea, Imanueli amenitendea. Yeye anaweza, yeye anaweza, Imanueli yeye anaweza, Imanueli yeye anaweza. Yeye Yeye aokoa, Imanueli, yeye aokoa, Imanueli, yeye aokoa. Ni Simba wa Yuda, ni Simba wa Yuda, Imanueli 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 ni Simba wa Yuda. Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni, ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni, ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Pigia, pigia, pigia Bwana makofi, sababu ni mwema. Bariki, bariki, bariki Bwana bariki, sababu ni mwema. Rukia, rukia, rukia Bwana rukia, sababu ni mwema. Chezea, chezea, chezea Bwana chezea, sababu ni mwema. Sayuni, ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni, ni Sayuni
kwa Baba, ni Sayuni,
ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Inua, inua, inua Bwana inua, sababu yu mwema. Inua, inua, inua Bwana inua, sababu yu mwema. Chezea, chezea, chezea Bwana chezea, sababu yu mwema. Bariki, bariki, bariki Bwana bariki, sababu yu mwema. Sina damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzitosha. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwa hukumu rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, siku zake ndizo nanga. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yaokoa, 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 Yesu yaokoa. Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Injili yadumisha, Injili ya Yesu yadumisha, Injili yadumisha, Yesu yadumisha. Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Injili yaokoa, Injili ya Yesu yaokoa, yaokoa, Yesu yaokoa.
Ndio maana tunasema iende mbele. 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 Yabariki, yabariki, Injili yabariki, Yesu yabariki. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele.
Kuna makofi, makofi.
Haleluya, kuna makofi ya ajabu. Haleluya.
Kuna makofi, makofi.
Haleluya, kuna makofi ya ajabu. Haleluya.
Makofi.
Haleluya, kuna makofi ya ajabu. Haleluya.
Kuna kunuka, kunuka.
Haleluya, kuna kunuka kwa ajabu. Haleluya.
Kuna kunuka, kunuka.
Haleluya, kuna kunuka kwa ajabu. Haleluya.
Kunuka.
Haleluya, kuna kunuka kwa ajabu. Haleluya.
Kuna furaha, furaha.
Haleluya, kuna furaha ya ajabu. Haleluya.
Kuna furaha.
Haleluya, kuna furaha ya ajabu. Haleluya. Haleluya, kuna furaha ya ajabu. Haleluya. Haleluya, kuna furaha ya ajabu. Haleluya.
Kuna kuimba, kuimba.
Haleluya, kuna kuimba kwa ajabu. Haleluya.
Kuna kuimba, kuimba.
Haleluya, kuna kuimba kwa ajabu. Haleluya.
Kuimba, kuimba, eh.
Haleluya, kuna kuimba kwa ajabu. Haleluya.
Yahweh ni Mungu.
Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu.
Shangilia, shangilia, shangilia Mungu Baba.
Shangilia Mungu Baba.
Shangilia, shangilia, shangilia Mungu Baba.
Shangilia, shangilia, shangilia Mungu Baba. Shangilia, shangilia, shangilia Mungu Baba.
Shangilia,
Shangilia, shangilia, shangilia Mungu Baba.
shangilia,
Shangilia, shangilia, shangilia Mungu Baba.
shangilia, shangilia Mungu Baba.
Shangilia, shangilia, shangilia Mungu Baba.
Makofi ya juu.
Makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini.
Haleluya. Na mimi pia nawapenda. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Salimia watu 200, mwambie Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Mwambie Mungu akubariki sana. Haleluya. Wewe kama bado uko hapo, wewe. Hama pande ile ingine, mwambie ule mwingine Mungu anakupenda. Usitake kutembea tembea bwana. Tembea, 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 tembea. Haleluya. Mwambie ninakupenda kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema. Uende mbali. Kwa jina la Yesu. Yeah. Thank you, Lord.
Amen.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani
kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga
Mwokozi wangu.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Nasema ni magonjwa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni usharati.
Hapana, nimekataa kabisa.
Na ni wivu.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni masengenyo.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni ukabila.
Hapana, nimekataa kabisa.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Nasema kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni mume wangu.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni watoto wangu.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni Baranaba.
Hapana, nimekataa kabisa.
Na ulisani Wairimu.
Hapana, nimekataa
kabisa.
Ni Godwill.
Hapana, nimekataa
Ni Mama Anna.
Hapana, nimekataa
kabisa.
Ni Nilitoni.
Hapana, nimekataa
Ulisani Wamboi.
Hapana, nimekataa
kabisa. Hata ni Shiko.
Hapana, nimekataa
kabisa. Kitu gani kitanitenga
na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani
kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga
na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni masengenyo.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni watoto wangu.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni masengenyo.
Hapana, nimekataa kabisa.
Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimekataa roho ya kunirudisha nyuma kwa jina la Yesu.
Nimekataa roho ya kunirudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo.
Kila roho ya kunirudisha nyuma nimeikanusha kwa hii anga asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba Bwana unikumbuke na unisaidie Yesu.
Hiyo roho inayoandama, roho inayonitafuta, roho inayoandama huduma yangu, roho inayoandama watoto wangu, roho inayoandama hatima yangu, haina uwezo kwa jina la Yesu. Ninabomoa kila madhabahu ya kishetani, kila roho ya ushirikina, kila madhabahu ambayo Bwana imewekwa kinyume ya maisha yangu, hiyo ninabomoa kwa jina la Yesu. Kwa uwezo umenipatia, nimekataa roho ya kunirudisha nyuma kule nilikotoka. Bwana, hiyo roho haina uwezo juu ya maisha yangu. Maisha yangu imebarikiwa. Inua mikono yako namna hiyo, jiwekelea mikono kwa kichwa yako, sema nimebarikiwa. Itabiria, sema mimi ndio nabii wa maisha yangu, nimebarikiwa. Mimi si wa kawaida. Sema mimi si wa kawaida. Mimi si wa kawaida. Mimi si wa kawaida kwa familia yangu. Mimi si wa kawaida kwa watoto wangu. Mimi si wa kawaida kwa community. Mimi si wa kawaida kwa jina la Yesu. Sema Bwana nikumbuke, unirejeshee neema na kibali na pesa na fedha na dhahabu na maploti na magari. Kitabiria dakika 5 kwa jina la Yesu. Kile ulipoteza pokea, kile ulipoteza pokea katika jina la Yesu. Umepoteza maombi, umepoteza wokovu, mwambie kwamba it is time to restoration. Bwana anarejesha, Bwana anarejesha katika jina la Yesu. Baba, narejesha hiyo huduma, narejesha hiyo plot, narejesha hiyo magari kwa jina la Yesu. Kitu yote ambayo imeitanishwa kwa jina lako, kwa jina la Yesu, yote ambayo yako nayo na asumbuke kuanzia sasa, na asumbuke, ahangaike, asipate amani, asipate kutulia kwa jina la Yesu. Nimetabiri plot, hata plot ya kanisa yule amekalia, oh my Father, na asitulie tena, awe na kuhangaika, aachilie kitu chako, aachilie mali yako, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, tunatangaza kwa imani kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Sema yae. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Saidia jirani.
Tũkoretwo tũkĩmũhoera mũno.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wamekuwa mlimani juu yenu.
Nĩ kũrĩ na andũ makoretwo kĩrĩma-inĩ igũrũ rĩanyu.
Kuna watu hawalali juu yenu.
Nĩ kũrĩ na andũ matarakoma nĩ ũndũ wanyu.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ona kana kwamba uko peke yako,
No one ta wĩ ika,
lakini kwa mawazo yetu tunakubeba,
no meciria-inĩ maitũ tũkoragwo tũgũkuĩte.
kwa roho zetu uko ndani sana,
Ona ngoro-inĩ citũ wĩ thĩiniĩ mũno.
na tumekuwa tukiwaombea,
Na tũkoretwo tũkĩmũhoera.
na kwa hivyo Mungu najua kwamba amewasaidia
Na nĩ njũĩ ũguo Ngai nĩ amũteithĩtie nginya harĩa mũkinyĩte.
mpaka mahali ambapo kumefika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninaongea hivyo kwa sababu nataka mama Ana kuja hapa hivi.
Ndĩraria ũguo tondũ ndĩrenda mama Hana athoke haha mbere, tondũ oka haha Cimairũ nĩ njiguaga wega.
Juu akikaa hapa akismaili unasikia vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui kama wewe ni mwingine akismaili utasikia vizuri.
Ndiũĩ kana we nĩ wona Acimairũ nĩ ũiguaga wega, ama unaona mtu akismairu unaanza kusikia vibaya.
Kana mũndũ asimaili akaji kuigua kiundu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
But kuna mtu akiwa kwa madhabahu
No nĩ harĩ mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ ona roho wa Ngai nĩ akenaga.
hata roho wa Bwana anafurahia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ah, salimia shiko mwambie hama.
Geithia cikomwere thama hau tiho haku.
Hapa sio mahali pako. Mwathani agocwo.
Amen.
Hiyo sio neema yako.
Harĩa tio neema yaku.
Msalimu mwambie hama.
Geithia ũmwĩre thama na Shiko nake athame.
Na shiko pia hame. Mwathani agocwo.
Amen.
Shiko ndũthame.
Shiko hama.
Na kwanza ukitaka kuhama utahamishwa.
Na gũthama nĩ kwĩna andũ marathamania.
Kuna andũ ndĩratũma mambo msahau.
Amen.
Makũnyite kĩa hinya.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So, kuja hapa hivi. Kuja hapo. Mwathani agocwo.
Amen.
It is good to be active.
Nĩ wega gũkorwo wĩ active katika jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Mama yetu hapa, kuja hapa kwa huyu mtoto. Mama yetu huyu, mama. Na mothe na rĩtwa rĩaku. Nginya ageni matikũĩ. Kwa hivyo
Nyina Shiro, nyina Yune wa Muthoni.
anaitwa mama Yune ama Muthoni.
Mama Shiro.
Mama Shiro ako na majina mengi sana. Majina kama 200.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii youth si mnafanya nini hapa? Lakini hapa hivi ya mbele. Nataka tu mama Nilton akae hapa juu yeye ndio sasa haleluya.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ndio watchman wa mlangoni.
Amen.
Wakikuja kwa mlango inapata mwinjilisti hapo wapi? Haleluya.
Amen.
Na mambo inakuwa sawa.
Sawa.
Jina la Bwana litukuzwe. So ninawashukuru sana kwa sababu ya vile mmeendelea kusimama katika pengo,
Koguo ndĩ na ngatho nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthiĩte kũrũgama ithenya-inĩ.
na hakika tunaweza kuona kuna kitu inaendelea kwa kanisa letu.
Na nĩ ma nĩ twambĩrĩirie kuona nĩ kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ.
Nilisikia Thursday ushirika ilikuwa moto.
Ndaiguire Thursday ũcirika uma mwaki.
Mpigie aliyehubiri makofi mazuri.
Amen.
Mpigie yule aliongoza makofi mazuri kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Pigia wale walifika kwa ushirika makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Ripoti ilinifikia na nikasikia kulikuwa moto, na nikiwa mahali nilikuwa nikasikia kweli ninalea.
Riboti nĩ yanginyĩire na ngĩigua kwarĩ na mwaki, na niĩ ndĩ harĩa ndarĩ ngĩigua na ma nĩ ndĩrarera.
Najua baba anasikia vizuri watoto wakiinuka,
Na baba akenaga hĩndĩ ĩrĩa ciana irarũgama, no hĩndĩ ĩrĩa mama maigũrũ ngoro yake yambagĩrĩria kũhinyĩrĩrĩka, onake akambĩrĩria kũhinyĩrĩrĩka.
lakini wakati wanakuwa goigoi, roho yake inaanza kukujana, anaanza kuwa wiki hata yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu ama mitume ambao walikuwa na Yesu,
Nĩ kũrĩ na atũmwo marĩ na Jesu, nakĩo kĩage kĩrauga wega atĩ
na maandiko inasema ya kwamba walipokuwa wakikula mikate na chakula
hĩndĩ ĩrĩa marĩaga mĩgate na irio marĩ aingĩ.
walikuwa wengi. Haleluya.
Amen.
Walimfuata Yesu sana, wakaja na waume zao, wakakuja na watoto wao, maana walijua wakiwa na Yesu lazima washibe chakula ya kimwili.
Ona magĩbuata Jesu mũno, magĩũka na athuri ao, ona magĩũka na ciana ciao, nĩ tondũ nĩ mamenya mena Jesu no nginya mahũne irio cia kĩmwĩrĩ.
Na Yesu akatumia nafasi hiyo kuwafundisha.
Nake Jesu agĩtũmĩra ihinda rĩu kũmathomithia,
Lakini wale walithibitika kuwa wanafunzi wa kweli
no arĩa makinyanĩire gũkorwo arutwo a ma marĩ o 12.
walikuwa 12. Kwa hivyo kumaanisha
Ũguo nĩ ta kuga atĩ
washirika wa Yesu ama mitume
acirika a Jesu kana atũmwo 5,000, 50,
50, no 50, andũ 50 wali backslide kwa njia ambayo haikueleweka.
andũ 50 nĩ magũire na njĩra ĩtamenyekire.
Haleluya.
Amen.
Yesu akakasirika, akauliza Petro, nyinyi mnafanya nini hapa?
Jesu akĩrakara,
Hata si mjisumbue.
akĩũria Petero, na inyuĩ nĩkĩ mũreka haha mũtithiĩ?
Juu ilifika kiwango hata Yesu anakasirika, manake anaona kana kwamba anafanya kazi Ya bure.
Tondũ nĩhakinyire handũ nginya ona Jesu akĩrakara, Nĩ tondũ onake nĩ ona atararuta wĩra wa tũhũ.
Yeye Petro akanyenyekea sana.
Nake Petero akĩnyihia mũno.
Akamwambia sisi hatuwezi enda mahali.
Akĩmwĩra Petero akĩmwĩra niĩ ithuĩ tũtirangĩthiĩ handũ nĩ tondũ we nĩwe wĩna ũthamaki wa tene na tene, wewe ndio uko na uzima wa milele.
Kwa sababu wewe ndio uko na uzima wa milele. Wewe ndiwe wĩna muoyo wa gũtũũra. Mwathani Yesu arogocwo.
Amen.
So vitu vingine si kawaida.
Koguo maũndũ mamwe ti kawaida,
Tunaweza kuwa watu wengi, lakini tunafanya kazi ya mtu mmoja.
no tũkorwo tũrĩ andũ aingĩ, no tũraruta wĩra wa mũndũ ũmwe, na tũkorwo tũrĩ andũ 10 na tũrute wĩra wa andũ 10,000 wa andũ.
Lakini tukiwa watu 10, tufanye kazi ya watu 50. Wakabaki mitume 12.
Matigarire atũmwo 12,
Na katikati ya 12 kuna mmoja tena alisaliti Yesu,
na gatagatĩ ga acio 12 nĩ harĩ ũmwe wendirie Jesu ũrĩa wetagwo nĩ Judas.
ambaye anaitwa Judas. Haleluya.
Amen.
Akamsaliti Yesu kwa njia ya kumbusu.
Akĩendia Jesu na amũhagire na akĩmũhũra kiss.
Mwathani agocwo. Alikuwa ameambia maadui ya kwamba yule ambaye juu wakati tumeokoka tunafalisia kwa sura ya wokovu sisi wote.
Amen. Nĩ tondũ twahonoka tũhumbagwo riri wa ũhonokio ithuothe.
Sijui kama mnajua hivyo.
Amen.
Yaani maadui hawajui kutofautisha ni nani.
Yaani thũ citũ itingĩmenya nũ kana nũ.
So mitume walikuwa wanafanana na Yesu.
Koguo atũmwo nĩ mahananaga na Jesu, mĩtugo yao nĩ ta ya Jesu, ona kwaria kwao nĩ ta kwa Jesu.
Tabia zao ni kama za Yesu. Kuongea kwao ni kama kwa Yesu. Ndio maana hapa ninasikia watoto wanaongea kama mimi.
Nĩkĩo ndĩraigua haha ciana iraria
Kwa sababu ndio hakuwa na
nĩ tondũ ndiumĩte gũkũ.
Haleluya.
Amen.
Hivi karibu mtaanza kuona deliverance inaanza.
Gũkũ ica ikuhĩ deliverance nĩyũkĩte.
Haleluya. So hiyo ndio furaha yangu.
Koguo kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo Ngai ahete.
Maana hiyo ndio Mungu amenipatia. So wakawa wanafanana.
Koguo magĩkorwo mahananĩte.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati maadui wanakuja, mararigwo no Yesu haria.
Hĩndĩ ĩrĩa thũ ciao iroka, wanashindwa Yesu ni mgani, makageria gũtuĩria.
Wanaendelea kuchunguza. Sasa ilibidi awachukue mmoja wao
Koguo yabindiri oe ũmwe wao
na awapatie vipande 30 ya fedha.
na amunengere ciarĩ mathendi 30.
Thendi 30.
Thendi 30.
Haleluya. Awaambie tu ni nani.
Nĩgetha amatĩre thiri ĩno akĩmera nũ.
Naye Judas juu ya tamaa akasema msijali, yule nitakaenda nibusu mjue ni yeye.
Nake Judasi nĩ ũndũ wa tamaa akĩmera mũtikakũmaka, ũrĩa ngũthiĩ hagi na ndĩmũhũre kiss nĩwe ũcio.
Kwa hivyo jioni ya saa 12
Koguo hwaĩ-inĩ wa thinacara,
wakati wa sijui walikuwa nakula, walikuwa natulia
koguo makoretwo marĩkia kũrĩa mahurũkĩte nĩ tondũ nĩ mamenyerete gũthiĩ kĩrĩma-inĩ.
mahali ambapo walikuwa wamezoea mlimani. So Judas anaonekana.
Koguo Judasi akĩonekana.
Wakati umetoka kwa ushirika wako utatumika vibaya na shetani.
Hĩndĩ ĩrĩa umĩte ũcirika-inĩ waku ũhũthĩkaga ũru nĩ caitani.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ushirika ni kitu ya maana.
Ũcirika nĩ kĩndũ gĩa bata.
Unajua ninakuwa mimi ni chairman wa kikundi fulani.
No mendie ndĩ chairman wa gĩkundi,
Na sheria yetu inasema ukitoa siri ya kikundi
na sheria itũ yuga ũngĩruta thiri ya gĩkundi tũgũkanagia maita matatũ.
tunakuonya mara ngapi? Haleluya.
Amen.
Na mara ya nne hatutakusamehea.
Na rita rĩa kana tũtikũrekagĩra.
Sawa sawa. Hiyo ni sheria ya kikundi.
Amen. Ũcio nĩyo sheria ya gĩkundi.
So sheria ya Yesu sijui ilikuwa neema.
Kuo sheria itũ nĩ ya wega wa Ngai.
So alienda akatoa siri.
Athire akĩruta thiri
Akawaambia ule nitakayembusu
akĩmera ũrĩa ngũthiĩ ndĩmũhagĩre ndĩmũhũre kiss ũcio nĩwe Jesu, ũrĩa mwenye nitabusu huyo ndiye Yesu.
huyo ndiye. Ũrĩa ngũmumunya ũcio niwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo akajua leo saa ni kumumunya.
Koguo akajua siri ya siku ya leo ni kubusu.
Unajua sio kila haki ambayo inakuwa na Mungu.
No ti hagi ũcio ciothe cina Ngai, hagi ingĩ nĩ cia gũkwendia na ndũmenyaga.
Haki zingine ni za kukuza na ujuagi. Mwathani Yesu arogocwo.
Amen.
Sio kila anayekufurahia ati anakupenda.
Ti atĩ no wothe gũkenagĩra.
Haleluya. Sio kila anayekubusu anakupenda.
Ti ũrĩa ũkũmumunyaga weka atĩa akwendete, ona to ũrĩa ũgũkenagĩra ũkwendete,
Sio kila anayekufurahia anakupenda. Maybe ako hapo anakuchunguza ametumwa.
no korwo atũmĩtwo hau agũtuĩrie.
Usitoe siri zote.
Ndũkae kũruta thiri ciothe, usitake wakujue.
Ndukareke makumenye. Haleluya.
Amen.
Samsoni anadanganyiliwa.
Samsoni akĩhenererio
Anaambiwa na mwanamke wake huyo.
akerwo nĩ mũtumia wake ũcio,
Niki ndio ndunyendete.
ninajua unipendi
Tondu ndurite nawe mĩeri ĩyo yothe.
kwa sababu nimeishi na wewe hiyo miezi yote.
Rĩu twĩ mweri wa kenda tũrathiĩ kũingĩra.
Sasa tunaingia mwezi wa 9 na hujanipea siri zako.
Na ndũrĩ wahe thiri ciaku. Ah, we ndũnyendete.
Ah, wewe unipendi.
Haleluya.
Amen.
Ah, Samson rĩ arĩ akĩmonda kivyake.
Samson.
Alikuwa akimoda tu kivyake.
Kwa hivyo hata kuna siri hujatuambia.
Kuna siri hizo. Haleluya.
Amen.
Usipatiane siri yako yote.
Ndũkae kũneana thiri ciaku ciothe, usitake wakujue zaidi, nĩ tondũ makũmenya nĩ megũkorwo mena thiri ya gũkũnina.
Ndukareke makumenye muno. Manake wakikujua utakuwa na access ya kukumaliza. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si roho wa Mungu akufiche tu.
Reke roho ũcio wake atangĩkũhitha matige gũkũmenya, matige gũkũmenya, nĩ tondũ gũti kũmunyũrwo guothe wakũrehaga gĩkeno,
Wasikujue, wasikuelewe, kwa sababu sio kila busu inaleta furaha. Zingine ni za kukuletea laana.
ona mĩingĩ nĩ cia gũkũrehera kĩrumi.
So maandiko inasema ya kwamba akakuja akambusu Yesu.
Koguo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ agĩũka akĩmumunya Jesu.
So hapo hapo Yesu akaelewa vile kumeenda.
O hau hau. Jesu akĩmenya ũrĩa gwathiĩ.
Akamuuliza Judas, wakunyanĩra mũrũ wa mũndũ?
Akĩũria Judas, Kwa nini umesaliti?
Kwa nini umeruhusu shetani akuingie?
Wetĩkĩririe nĩkĩ shaitani akũingĩre?
No tondũ thendi 3 cia haha ũguo.
Lakini kwa sababu ako na
Koguo amũkicirie ũguo na akiumĩria.
juu ya pesa. Yes.
Akĩmenya kamaũndũ nĩ kega.
Alikuwa anajua wallet iko sawa.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So akambusu na akaondokea.
Koguo amũmumunyire na akĩeherera.
Kuna watu wanakuja kwako hawakai.
Na kũrĩ na andũ mokaga harĩ we na matikaraga.
Unahitaji uwe na Roho Mtakatifu ukaweze kuwaelewa, ukaweze kujua hawa ni wakina nani.
Ũrabatara gũkorwo na roho wa Ngai nĩgetha ũmamenye, na ũmenye andũ acio nĩa,
Usitupatie siri yako, usitupe siri yako.
nĩgetha ndũkaneane thiri yaku, ndũgate thiri yaku.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu alikuwa amejazwa na Roho, akagundua leo nimepatiana, lakini ilikuwa imeandikwa kwa manabii zaidi ya manabii 5 ya kwamba kuna mtu atamsaliti, na maandiko inasema ya kwamba alipomsaliti hakupata amani.
Jesu nĩ aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, akĩmenya ũmũthĩ nĩ neanĩtwo, no nĩ kwarĩ kwandĩke makĩria ma anabii atano atĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩa ũkamwendia. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa amwendirie ndagĩire thayũ.
Andũ arĩa makunyanagĩra andũ a Ngai, usifikirie wanakuwa na amani.
Watu wenye wanasaliti watu wa Mungu, Ndũkae gwĩciria nĩ marĩ thayũ.
Maandiko inasema ya kwamba akahangaika, akahangaika.
Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ akĩambĩrĩria gũthĩnĩka, gũthĩnĩka, nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ aunĩte watho, na ũndũ wa kerĩ nĩ eherete wega-inĩ ũcio wa Ngai, ona ũndũ wa gatatũ ona roho wa Ngai nĩ eherete thĩinĩ wake, na hakuna kitu kibaya kama kuondokewa na roho wa Mungu.
Juu kitu ya kwanza amevunja sheria, kitu ya pili ameondoka kwa uwepo wa Mungu, jambo la tatu Roho wa Mungu ameondoka ndani yake. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wehererwo nĩ Roho wa Ngai. Nĩ kaba wehererwo nĩ pastor wanyu, wehererwo nĩ mamu wanyu, no Roho wa Ngai akorwo hamwe nawe.
Ni heri uondokewe na pasta wenyu, hata uondokewe na wazazi wako, lakini roho wa Mungu awe karibu na wewe.
Mwathani Jesũ arogocwo. Ũtĩo nĩ andũ othe,
Heri uchukiwe na watu wote, uishi na Mungu kwa sababu utaishi.
ũikare na Ngai tondũ nĩ ũgũtũũra. Rĩu ũyũ ate Roho wa Ngai,
Kwa sababu sasa huyu ameishi, ametupa roho wa Mungu, akatoka kwa ushirika wa Mungu na akaingiana na maadui wa Mungu.
auma ũcirika-inĩ wa Ngai na aingĩrana na thũ cia Ngai. Mwathani agocwo.
Amen.
Tondũ acio nĩmetaga thũ cia Ngai.
Kwa sababu hao ndio maadui wa Mungu.
Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, akĩgeria wa gwĩka na mbia iria cigũkĩrema.
Amen. Neno la Mungu linasema alijaribu kufanya kazi na zile pesa alikumsaidia.
Ndagĩka ya mũico acokire ndahũthĩire ona thumuni,
Dakika ya mwisho hakutumia hata sumuni, alicoka nacio ciothe
akarudi nazo zote kwa hao wakuu wa makuhani.
kũrĩ anene acio mathinagogi.
Maandĩko inasema ya kwamba akaenda akamwambia, hata hii pesa yenu sitaki,
Agĩthiĩ rĩa mũico agĩthiĩ akĩmerwo na mbeca cianyu arĩ tondũ ndiracienda, akĩmaikĩria mbia ciao na akĩehera.
akawarushia pesa zao na akaondoka. Lakini tayari roho wa shetani alikuwa amem-access, hangepata nafasi ya kutubu.
No thĩinĩ wake roho wa Shaitani nĩ gũtingĩarĩ na ihinda rĩu rĩa kwĩrira.
So akahangaika kwa hiyo muda.
Koguo akĩambĩrĩria gũthĩnĩka ihinda rĩu.
Dakika ya mwisho neno linasema ya kwamba hawa makuhani wakachukua ile fedha,
Ndagĩka ya mũico kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ndungata icio cia Ngai cikĩoya mbia icio, makiuga tondũ mbia ici nĩ mbia cia thakame, tũgũciĩka atĩa?
wakasema hii juu ni pesa ya damu, tutaifanyia nini? Hatuwezi peleka kwa madhabahu juu ni ya laana.
Tũtingĩcitwara kĩgongona-inĩ nĩ tondũ nĩ cia kĩrumi.
Maandiko inasema ya kwamba wakaenda kununua shamba ambayo itakuwa ikaitwa makaburi ya wageni.
Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ magĩthiĩ kũgũra mũgũnda ĩrĩa gĩgwĩtwo nĩ mũgũnda wa tũburi twa ageni.
Haleluya.
Amen.
Mgeni akikuja kufa pale anazikwa wapi?
Yaani mũgeni angĩũka akuĩre hau agathikwo kũ?
So ikanunua kaburi ya wageni.
Koguo mbia ciake ikĩgũra gaburi ka ageni.
The same same man
Na o mũndũ o ũcio ũcio ũcio
akaenda akazunguka, akarudi kwa ile shamba ya wageni,
agĩthiĩ agĩthingũka, agĩthiĩ agĩthingũka mũgũnda, agĩcoka mũgũnda-inĩ ũcio wa ageni, agĩthiĩ akĩona mũkanda wa bunda.
akaona kamba ya punda. He punda ya kuita kũu.
Kuna punda ilikuwa imekufia huko, akachukua ile kamba akarusha kwa juu ya mti, akasema juu hapa hakuna amani, hakuna lingine.
Haleluya. Akĩoya mũkanda ũcio agĩikia mũtĩ-inĩ, akiuga nĩ tondũ gũkũ gũtirĩ na thayũ rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Mũndũ ũrĩa wothe ũkunyanagĩra andũ a Ngai, mũico wake nĩ gĩkuũ, ndakorwo na ihinda rĩa kwĩrira.
Mtu mwenye huwa anasaliti watu wa Mungu, mwisho wake ni kifo. Hata wakati wa kutubu.
Mwathani agocwo.
Amen.
Rora mũno gũkunyanĩra andũ a Ngai,
Angalia sana kusaliti watu wa Mungu, na sio watu wa Mungu mpaka wewe mwenyewe.
na to andũ a Ngai nginya we mwene. Geria mũno kwĩmenyerera na ũmenyere roho wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku.
Jaribu sana kujichunga na uchunge roho ya Mungu iliyo ndani yako.
So tondũ ndarĩ na roho wa kũmũhe direction,
Sasa kwa sababu ana roho ya kumpea direction, ndarĩ na mũndũ wa kũmũtongoria, ndarĩ na pastor, ndarĩ na mũndũ ũngĩ akiona ũteithio wake no umire mũkanda-inĩ.
hana mtu wa kumwelekeza, hana pastor, hana mshauri, akaona suluhisho ni kamba. Neno thĩngĩ mweheria handũ yangenia.
Neno nitoe hapa.
Haleluya.
Amen.
Akĩĩkĩra ngingo, akĩyũraga.
Akajiweka kwa shingo, akajiua
The same same shamba.
mũgũnda-inĩ o ũcio ũcio ũcio.
Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba baada ya mwezi mmoja na siku 10
Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ thutha wa mweri ũmwe na thikũ 10
kukatokea tokeo lililo baya sana katika ile msitu.
gũkiumĩra kĩũndũ kĩarĩ kĩũru gĩthaka-inĩ kĩu,
Manake baada ya kujinyonga alikosa mtu wa kumzika.
nĩ tondũ thutha wa kwĩita nĩagire mũndũ wa kũmũthika.
Na unaelewa mtu akikufa huwa na full off.
Na nĩwe mũndũ Mũndũ akua nĩ kũimba
Kila siku anafura. Na kamba iko wapi? So amening'inia wapi?
Na ũmenyeke na kamũkanda haha.
Na anafura. Yaani mpaka alikuwa anachukiwa mpaka na hiyo kunguru.
Yani nginya ciĩtagwo Magogo nĩ mamũmenete makĩũkaga
Magogo. Maana ilikuwa imemkula kile wakiona hiyo mtu amelaaniwa.
Yani nginya igogo nĩ ciĩtigĩrire kũrĩa kĩrumi kĩrĩa
Bwana ni agocwo. Baada ya 40 days ile kamba ikachomwa na jua,
Thutha wa thikũ 40, mũkanda ũcio ũgĩcinwo nĩ riũa, Ũkĩambĩrĩria kũrĩka.
ikakulika. Maandiko inasema akaanguka mwanguko,
Kiugo kĩangĩ kiuga agũire igwa, Agĩtuthũka nda.
akapasuka matumbo.
Oh God.
Hiyo habari ikajulikana katika Judea na Yerusalemu yote.
Yani ndũmĩrĩri ĩyo ĩkĩhunja guothe Judea na Jerusalemu guothe.
Gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia,
Kifo ya mtu
gĩkuũ kĩa mũkunyanĩri nĩ gĩa thoni.
kifo ya mtu mwenye huwa Ni ya aibu, Hata kuzikwa na mtu.
Mandathikirwo nĩ mũndũ. Mwathani agocwo.
Amen.
Linda sana ulicho nacho.
Gitĩra mũno kĩrĩa wĩnakĩo.
Linda sana ulicho nacho.
Gitĩra mũno kĩrĩa wĩnakĩo.
Linda sana roho wa Mungu aliye ndani yako, asije akatoka ndani yako.
Gitĩra mũno roho ũcio wa ũcio wĩ thĩinĩ waku, Nĩgetha ndakanae kuma thĩinĩ waku.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno la siku ya leo,
Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, andũ aya online,
watu wa online, tunaendeleza neno la Bwana.
Tũrendereithia kiugo kĩu kĩa Ngai.
Roho ya uoga part 2.
Roho ũcio wa guoya part 2.
Jina la Bwana tukuzwe.
Amen.
Part 1 utaona kwa YouTube ya Mteja wa Yesu.
Part 1 ũkũmĩona YouTube-inĩ ya Mteja wa Yesu.
Na it is very powerful.
Na nĩ kiugo kĩna hinya mũno.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni neno la maana sana.
Nĩ kiugo gĩa bata mũno.
Kwa sababu waoga.
Nĩ tondũ iguoya.
Haleluya.
Amen.
Waoga na wachawi
Iguoya na arogi na atharia Na arĩa mahoya mĩhianano.
na washarati na waabudu sanamu. Neno linasema watafungiwa nje na maumbwa.
Kiugo kĩa Ngai kiuga makahingĩrwo nja na magui.
Kumaanisha muoga anafananishwa na mbwa.
Nĩ kuuga maanisha kĩguoya kĩhananĩtio na ngui.
Kwa hivyo leo, siku ya leo, ninataka ni kuencourage na wokovu wako pia
Koguo mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda gwĩkĩra hinya na ũhonokio waku
na imani Mungu ambayo Mungu Bwana ameweka ndani yako,
na wĩtĩkio ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku,
kwa sababu ulipomjua aliweka kitu ndani yako,
nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamũmenyire nĩ ekĩrire kĩndũ thĩinĩ waku, kĩndũ kĩa goro mũno,
kitu ya dhamana, na ndio unakimbizana na shetani kila siku.
Na nĩkĩo tũrĩa ũteng'eranagia na shaitani o mũthenya nĩgetha ũrekererie kĩndũ kĩu gĩa bata.
Ukaachilia hiyo kitu ya dhamana, na ukishaachilia, shetani hana jana wewe tena.
Na hĩndĩ ĩrĩa warekereria, Shaitani ndarĩ na bata na wewe.
Nĩkaragĩkorora o ũguo ma.
Anakaa kuangalia tu.
Eh, hata nikahota Eh, karigirwo.
Reke erigirwo.
Mwathani agocwo.
Amen.
Wakati umeshindwa, wakati umeachilia, sasa hapo ndio access ya shetani.
Hĩndĩ ĩrĩa waremwo, hĩndĩ ĩrĩa warekereria, Hau nĩho shaitani onaga gũtonya.
Sasa unaishi maisha ya useless ambayo haina dhamana,
Rĩu ũgaikara mũtũrĩre ũtarĩ bata ona ũtarĩ kĩene, matirĩ Ngai, Ona maica marĩa matangĩrirĩka.
haina Mungu, maisha ambayo haitamaniki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka mtu asome nami
Ndĩrenda mũndũ athome hamwe na ithuĩ
kwa kitabu cha Waibrania
thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibrania Ya Ibrania 13.
13 mstari wa 5. 13 verse 5. Waibrania 5 13 mstari wa 5. Katika jina la Yesu. Unaona leo bwana baba anaweza kusomea na hiyo lugha mzuri ya Kisumu. Sawa, tusomee.
Asante Yesu.
Yeah.
Nasema hivi, Msiwe na tabia ya kupenda fedha,
Inasemaje? Msiwe na tabia ya kupenda fedha,
muwe radhi na vitu mlivyo navyo,
muwe radhi na vitu mlivyo navyo,
kwa kuwa yeye mwenyewe amesema,
kwa kuwa yeye mwenyewe amesema,
sitakupungukia kabisa,
sitakupungukia kabisa,
sitakuacha kabisa.
Sitakuacha kabisa.
6.
13 verse 5. Endelea.
Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa.
Ndio. Ndio.
Mwanadamu atanitenda nini? Mstari wa 7. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu.
Yes. Wachia tu hapo.
Asante Yesu.
Tunaonyeshwa na neno la Bwana
Tũratongorio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai
na kutuonyesha vile tutatembea na roho wa Mungu
na gũtuonia ũrĩa tũgũtũrana hamwe na roho wa Ngai
na kutuonyesha ni nini inaweza fanya tutoke katika roho wa Bwana
na gĩgatuonia nĩ kĩĩ kĩngĩtũma tume roho-inĩ wa Ngai Na tũkorwo tũhananĩte na Judas.
na tuwe sawasawa na Judas. Haleluya.
Amen.
Judas aliuliwa kwa sababu ya tamaa,
Judas oragirwo nĩ tondũ wa tamaa, na kiugo.
na neno linasema ya kwamba Tusiwe wenye kupenda fedha.
Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga tũtigakorwo andũ mendete mbia.
Tusiwe watu wa tamaa.
Na tũtigakorwo tũrĩ andũ mena tamaa.
Wakati wowote mtu wa tamaa hatoshekagi.
Hĩndĩ ciothe mũndũ wa tamaa ndaiganagĩra.
Haleluya.
Amen.
Hanaga utulivu.
Ndona ndakoragwo aiganĩire.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake anataka vitu mingi.
Nĩ tondũ arenda maũndũ maingĩ.
Kuna kitu anataka, lakini Roho wa Bwana hajaruhusu aipate
Hena ũndũ arenda, no roho ũcio wa Ngai ndarĩ aretĩkĩria kĩone Nĩ tondũ ndarĩ arahurũka.
kwa sababu hajatulia. Bwana agocwo.
Amen.
Na ndio maana nasema hivi, ukiwa uko na roho ya JCM,
Na nĩkĩo ndĩrauga ũũ, ũngĩkorwo wĩna roho wa JCM,
tuimbe kama baba yetu askofu.
Tũhanane na baba witũ bishop.
Sio kuja kuniletea mambo ya prophet alisema,
Ti maũndũ ma kũndehera ma mũnabii araugire,
sijui nilienda wapi nikaambiwa.
Ti ndiũĩ ndĩrathire kũ ndĩrerwo.
Itamaanisha hapa utachelewa kwa sababu uko na tamaa.
Yamaanisha haha nĩ ũgũcererwo tondũ wĩna tamaa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu, kuna ujumbe unataka lakini unataka kwa uharaka.
Nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri ũrenda na ũramĩenda na ihenya.
Yaani ũrenda Ngai arie hau ndakwĩre.
Yaani unataka Mungu aseme yako na
Na Ngai arenda ũhorere wambe ũhone ngoro.
Na Mungu anataka utulie kwanza upone roho.
Nĩguo acoke akũmenyithie thiri ciake.
Ndio kwanza, ndio sasa akujulishe siri zake.
No we ndũrahorera.
Lakini wewe sasa utulie.
Ũmũthĩ wĩ JCM.
Leo uko JCM, Kesho uko kwa Awori.
Rũciũ wĩ kwa Awori. Rũciũ rũngĩ wĩ kwa Korino.
Tena siku hiyo ingine uko kwa Wakorino.
Haleluya.
Amen.
Ndani yako uko na tamaa.
Ndani thĩinĩ waku wĩna tamaa.
Salimia jirani kumwambia tulia.
Ngai ũcio ũmwĩre horera.
Wachia Mungu azungumze.
Eterera Ngai arie.
Yule Mungu anazungumza US ndiye anazungumza hapa.
Ngai ũrĩa waragia US No ũrĩa ũraria.
Na hakuna siku ataficha siri zako.
Gũtirĩ hĩndĩ akahitha thiri ciake.
Maandiko inasema hivi, anawaficha wale wajanja.
Kiugo kĩa Ngai kĩrauga Ahithaga arĩa ogĩ.
Yaani maandiko mauga atĩ imenyi na njũhĩga.
Yaani neno la Mungu linasema wale wajeuri na wajanja.
Anawaficha siri yake.
Akamahitha thiri icio ciake.
Wacha ujanja kwa madhabahu.
Tiga ũũgĩ na kaumenyi kau kĩgongona-inĩ.
Mwathani agocwo.
Amen.
Wacha hii roho ya ujanja.
Tiga na kaũgĩ kau ka ũmenyi.
Tulia, Mungu aseme.
Horera Ngai auge.
Sauti ya Bwana ni nyororo na ni laini, na atakapozungumza neno kwako
Thauti ya Ngai nĩ nyororo na ĩkoragwo na hĩndĩ ĩrĩa akaria kiugo igũrũ rĩaku ũgakorwo nĩguo.
itakuwa ndio. Haleluya.
Amen.
Wacha kutupa fedha zako, kutafuta manabii wa kuzungumzie.
Tiga gũte mbia ciaku Gwetha anabii makwarĩrie.
Umetoka hapo umeenda pale, unaona hujatosheka hapo, unaenda pale.
Ũkauma hau ũgathiĩ kũrĩa. Ũkona ndũiganĩire ũgathiĩ kũrĩa.
Katika hiyo station hata utachukia Mungu, kwa sababu utakuta wote ni wadanganyifu.
Ah, gatagatĩ-inĩ kau ona no ũmene Ngai tondũ ũgũkora othe nĩ maheni.
Mwathani agocwo.
Amen.
Horera, Ngai akwarĩrie.
Tulia, Mungu akuzungumzie.
Ĩtĩkia Ngai na ngoro yaku, tondũ roho wa Ngai thĩinĩ waku.
Amini Mungu na roho yako, kwa sababu roho wa Mungu yu ndani yako.
Tiga tamaa.
Wacha tamaa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama uko JCM, amini Mungu wa JCM.
Angĩkorwo wĩ JCM, ĩtĩkia Ngai wa JCM.
Amini Mungu wa hapa.
Ĩtĩkia Ngai wa haha.
Na ukimwamini tu na uache mambo mengi, imagine utafunguliwa bila hata kuombewa.
Na wamwĩtĩkia tu na ũtige maũndũ maingĩ Nginya ũtahoeirwo.
Yeah, hallelujah.
Amen.
To nginya njoke ngũigĩrĩre moko na magũrũ.
Si lazima nikuje nikuwekelee miguu na mikono.
Umemwamini tu.
Wamwĩtĩkia tu.
Kuingira ati tondũ ngoro yaku nĩ connected.
Unaona ingia kwa sababu roho yako imeconnectiwa.
Mungu tu anaweza kunena na wewe juu hauna mizigo mingi.
Ngai akambĩrĩria kwaria nawe nĩ tondũ ndũrĩ na mĩrigo mĩingĩ.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ondoa tamaa.
Eheria tamaa.
Jina la Bwana tukuzwe.
Amen.
Salimia jirani, mwambie ondoa tamaa.
Ngai ũcio eheria tamaa.
Katika jina la Yesu.
Eheria tamaa.
Bwana anakupeleka mbali.
Ngai aragũtwara kũraihu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tamaa ikamfanya Judas atoke kwa ushirika.
Koguo tamaa ĩgĩtũma Judas aume ũcirika-inĩ,
Akaenda kuanza kung'ang'ana na mambo ya pesa
akĩambĩrĩria gũthiĩ kũng'eng'ana na maũndũ ma mbia, mbia iria citamũteithirie.
ambayo haikumsaidia yeye mwenyewe. Ukihangaika pesa yako itatumika,
Wahangaika mbeca ciaku ikũhũthĩka, mahinda maku, mathaa maku,
muda wako, taimu yako, na mwisho wa siku kwa hakuna kitu imeendelea.
Na mũico wa ũhoro gũkorwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũthiĩte na mbere.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaenda unarudi empty
Ũrĩthiaga ũgacoka ũtheri nĩ tondũ wa tamaa.
kwa sababu ya tamaa. Haleluya.
Amen.
Nisomee Zaburi 125 verse 16.
Thomera Thaburi 125 kwambĩrĩria hau 16.
Roho ya uoga
Roho ũcio wa guoya
inakufanya unaingia mahali ambapo haukutarajia.
ũtũmaga ũthiĩ handũ, ũingĩre handũ ũtarerĩgĩrĩire.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Roho ya tamaa inakuingisha kwa majaribu.
Roho ũcio ũkũingĩragia magerio-inĩ,
Majaribu yenye ukitoka hapo unatoka ukiwa na aibu
magerio-inĩ marĩa ũingĩra hau ũkauma wĩna thoni nĩ tondũ ndwetereire.
kwa sababu haukugojea. Kwa hivyo ukiwa na Mungu ndani yako, jifunze kuwa mtu wa utulivu,
Koguo wĩna Ngai thĩinĩ waku, wĩmenyerie gũkorwo wĩ mũndũ wĩna ũkirĩrĩria, mũndũ wĩna mũrũgamo.
mtu wa msimamo, mtu tunamjua.
Apewe sifa. Ninakusalimu popote ulipo kwa jina la Yesu.
Nikikutakia wakati mwema katika utazamaji huu katika jina la Yesu Kristo. Ninawapenda sana mafans wangu wote wa YouTube. YouTube yetu inajiita Mteja wa Yesu, na pia tuko na maono kubwa ya Mteja wa Yesu TV. Mungu anajua ya kwamba atafungua milango katika jina la Yesu. Jambo lingine ni kwamba katika kule TikTok najiita David Kariuki 57 na hiyo hash mwisho, nafikiri itakuwa imeeleweka. Nikutakie wakati mwema na wakati wa baraka kama mtumishi wa Bwana, na nikwambia kwamba Mungu anakuwazia mawazo mema na ya ushindi, kwa sababu baraka za Bwana hazina kipimo, na pia baraka za Mungu hauwezi ukajutia.
Wapi makofi mazuri? Wapishe na makofi mazuri tafadhali. Chio. Vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa mtoto wetu.